Jamani, kwanza unanionaje kwanza yani mpaka shavu limetoka? Nilikuwa kwenye kifungo cha muda mrefu, ila yani kwa hapa nilipofikia naona yani kama moyo wangu yani umeachia kidogo.
We.
Kwa upande wa kwangu mimi ni taarifa nzuri sana. Yani nimeipokea, ni kuna wale mapokeo nimeyapokea, yani nilikuwa sili mpaka sasa hivi nakula. Nilikuwa nimefungia maunga manini store, lakini sasa hivi nimeatoa. Umeona ninavyokula ninavyonenepa. Yeah.
Yaani umenipa kwa ajili ya?
Ya kula nilikuwa sili. Yaani nilikuwa sili, yani toka Ally Kamwe alivyooa mimi nilikuwa sili, nilikuwa sifanyi chochote kwa sababu yake. Wanaoingia kwenye peji zangu wanaona jinsi nilivyokuwa nateseka. Yaani sio kama nilikuwa naumia najifungia humu ndani naumia mimi kama mimi. Yaani nilikuwa najionyesha kwamba mimi nateseka, wanaonifuatilia. Nilikuwa nateseka sana kwa kweli.
Hii ndoa yake kuvunjika Ally Kamwe kwako wewe imekupa matumaini kwamba huenda unaweza kupata nafasi sasa wakati huu?
Cha kuambia watu au cha kumwambia Ally Kamwe. Yaani kama kapangiwa na mimi. Yeah, yani Mungu kampangia na mimi.
Ngoja, kwa nataka kusema kwamba yani yeye amepangiwa kuoa wewe ndio maana ndoa yake haijadumu.
Yaani Mungu kapanga mimi niwe naye. Yaani aoe, yani hata sasa hivi usikachika, labda anaweza akafanya maamuzi akaoa mwingine. Yaani huyo labda akafikisha wiki 3. Yaani huyo anaweza kamuoa alafu akafikisha wiki moja tu akamwacha. Kwa hiyo yeye akae kijua kama Mungu kanipangia mimi na yeye. Yaani ukiona mwanamke anashusha chozi anasali, maana mimi clip zangu nilikuwa na swali sana. Yaani nilikuwa na swali yani mpaka watu walikuwa wananionea huruma, wengine wanasema sijui nimepewa laana, wengine wanasema sijui nini yani, lakini mimi sijajali nikaendelea na najua tayari kashaoa. Na yani I say sijui hata nisemeje.
Lakini watu wanaweza kuwa na maswali kwamba wewe hamjawahi kukutana hata siku moja mkazungumza kwamba mnapendana wala nini. Kipi kinakupa imani ya kwamba wewe Ally Kamwe atakuja kukuoa?
Unajua ukiwa una kitu unachokihitaji alafu ukajenga imani ndani ya moyo wako, Mungu anakusaidia. Sawa, mimi sijakutana naye, ila nimeshajijengea imani ndani ya moyo wangu kwamba ipo siku na ipo siku Ally Kamwe ananiona tu, biashara imeisha.
Ashakuona.
Sijakutana naye live na naomba Mungu nikutane naye live.
Unadhani kama mkikutana live unaweza akalizika tu mwenyewe na akakubali kukuoa moja kwa moja?
Haki ya Mungu. Wewe unanionaje? Wewe unaona live hapa? Wewe unanionaje kwanza?
Mimi nakuona uko vizuri ndio, lakini sasa anaweza akalizika kwa hivi tu kukutana na wewe na moja kwa moja akachukua maamuzi ya kuweza kuoa.
Mimi na imani hiyo naweza karizika. Yaani akiniona tu naweza karizika.
Na semekana kwamba Ally Kamwe ndoa yake kuvunjika ni kwa sababu ya ustaa wake. Kama akikuoa wewe haitatokea kama ambayo ametokea sasa hivi na wewe kuja kuachana naye kwa sababu ya mambo anayoyafanya ya ustaa wake alionao.
Yaani mpaka nakubali kuolewa naye nishajua anafanya kazi gani. Sina nielewa? Nishajua kwamba mpenzi wangu anafanya kazi gani. Ally Kamwe yule pale ni mtu wa watu, alafu yule pale ni star. Yaani mimi haunisumbui kwa chochote. Kwa sababu gani? Kazi yake na anayoifanya inamlazimu aposti au aidha atangaze biashara yake kupitia labda wadada. Sinaelewa? Na ili kazi iende, kazi labda jezi za Yanga, tuseme jezi za Yanga ziende. Kazi yote ile mtu ambaye mfanya biashara yote ile, ili kazi yake iende anatumia wale wadada wakali wazuri. Sinaelewa? Wanavalisha zile nguo na promo, kazi inaenda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi hapa sioni shida, maana mpaka nakubali kuolewa naye nishajua anafanya kazi gani.
Imetokea ghafla umekuta message kali katika simu yake. Unajua yeye star anaweza akaambia Ally Kamwe nakupenda sana, lazima wapo ambao wanafanya hivyo. Wewe haitakuumiza.
Haitoniumiza. Niko kwenye ndoa yangu, haitoniumiza.
Ina maana nataka kusema kwamba wewe ni mwanamke ambaye umempenda kutoka moyoni. Lolote litakalotokea kwa upande wake wewe haitakuumiza.
Nilisemaga mwanzo kabisa mimi sijapendea umaarufu wake, sijapendea sijui hela zake. Sina nielewa? Yaani mimi nampenda, yani nampenda kutoka moyoni kabisa yani. Yaani mpaka mimi hapa nilipo mpaka ndugu zangu wamenitenga kwa sababu yake.
Kwa wanaosema kwamba wewe unajizalilisha mtandaoni kuongea maneno kama haya, wanawake hamnaga tabia hii, unawaambia nini?
Najizalilisha mtandaoni. Jamani, unajua kuna watu ambao wanaoumizwa. Watu wanaumizwa tena na wanaume wa watu. Basi tu hawataki kujiweka public kama mimi nilivyojiweka public hivi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi hapa kutokana na Ally Kamwe jinsi alivyokuwa mtandaoni, na mimi nitumie hisia zangu kimtandao ili anione zaidi. Maana nikisema ningetumia mabavu ya kuonana naye live hivi, nisingeonana naye. Kwa hiyo nikasema nitumie kwenye page kama hivi ili anisikie hisia zangu.
Labda unamwahidi nini Ally Kamwe ambacho unaona kabisa ukimfanyia hiki hawezi kuchomoa? Kipi ambacho unaweza kumfanyia ukikutana naye?
Mimi nahitaji mtoto kutoka kwake.
Mtoto.
Nataka mtoto kutoka kwake jamani. Ndio maana hata alivooa nilisema jamani hata atoe, kama imeshindikana atoe hata mbegu zake azije nizipandikize kwangu, hata kama kaoa. Kama imeshindikana nizije tu nizipandikize kwangu nipate mbegu yake.
Kwa hiyo kikubwa sana kwako wewe kwa Ally Kamwe unahitaji tu mtoto.
Sio mtoto tu. Sasa kama ndoa imevunjika jamani, nahitaji vyote, nahitaji kuwa mke wake, nataka nijenge familia na yeye.
Na ulisema kwamba wewe upo tayari hata kuwa mke wake wa pili. Pengine kama akisema okay akuoe wewe afu aoe na mwanamke mwingine ambaye anamhitaji kutoka moyoni mwake, utakuwa tayari?
Dini Waislamu wanasema ni wanne. Sasa sijajua kwa upande kwake yeye kwamba yuko tayari kuoa wanawake wanne.
Kwa hiyo upo tayari kwa vyovyote vile.
Yaani nitakuwa namsikiliza yeye anachokitaka, nitakuwa nimsikilize. Akisema mimi nataka niwe mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, kama ana uwezo wa kuamudu wote, inaruhusiwa mbona? Yeye ni Muislamu, yeye ni mtoto wa Kiislamu pia. Ally Kamwe, naomba unipe chance ya kuonana na wewe. Yeah.
Ungependa utakapokutana kutana naye ikiwa na waandishi wa habari au mwe pekeni tu wawili pekeni? Ndio umpe kitu ambacho labda pengine kitamfanya yeye ashangae.
Kivyo vyote vile, yani kivyo vyote vile jinsi nitakavyokutana, mazingira nitakayokutana naye, iwe kuna waandishi wa habari au tuko wenyewe sisi kama sisi, nitamwambia kile kitu ambacho ninachojisikia ndani ya moyo wangu. Ila tu naomba tu anipe chance ya kukutana naye.
Ally Kamwe una namba yake?
Sina namba yake.
Unatamani upate namba yake?
Naweza nikapata namba yake alafu nikampigia. Maana unajua ule mtu mkubwa nikampigia alafu akapuzia namba yake.
Kwa hiyo unataka yeye mwenyewe siku moja tu aamue mwenyewe akutafute.
Ndio kitu ambacho ninachokililia, naomba tu anipe chance ya kukutana naye. Maana nimelia sana kwa kweli. Ile clip aliyosema tutakutana, ile clip ndio iliyosababisha mpaka mimi nitengwe na familia yangu. Yaani ni kama kanizalilisha mimi hapa alafu hajafanya chochote. Ndio familia yangu ikaanza kusema oh, sijui nini, umeahidiwa, unapenda mastaa, unadhalilishwa mtandaoni, umeona mtu kasha kupromise hivyo alafu hayuko wapi sasa, yuko wapi? Endelea sijui nini. Kwa hiyo ile jinsi alivyosema ilisababisha madhara kubwa sana kwenye familia yangu, lakini mimi nikasema ngoja niseme na moyo wangu nasemaje.
Pengine angependa kujua mpaka sasa hivi bado umetunza bikira yake au ushaondoa tu baada ya kuona kwamba kaoa?
Nampa 100% bikira yupo.
Unasema?
Nampa 100% bikira yupo.
Bado hivyo kweli?
Yeah.
Ah, muongo.
Sasa kwa nini nidanganye? Ipo.
Kwa hiyo bikira bado umetunza kwa sababu ya Ally Kamwe? Hebu mwambie basi Ally Kamwe.
Bikira ipo kwa sababu yako. Yeah.
Hivi jicho analiona kweli hilo au haoni?
Anaona lakini tu anapuuzia.
Kuna watu kibao wanatoa message nakwambia kama hakutaki njoo. Watu wanatuma hadi namba kwenye message au watu wanaambia au pengine ufanye maamuzi tofauti.
Ese napokea DM nyingi sana. Ui, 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 yani mpaka mwe nasema he he he. Mpaka nachanganyikiwa kabisa, yani nikimuonyeshaga yule kakaangu shetani wangu kama hebu angalia hizi message. Ananiambia wewe fuata moyo wako, fuata moyo wako unavyosema bwana. Kwa hiyo mimi moyo wangu uko pale pale.